Chama chenu hichi kinafahamu kwamba ni lazima nchi hii kuwe na mageuzi. Nchi hii ni lazima kuwe na mageuzi, lazima. Hatuwezi kuendelea kuishi hivi. Lakini ni jambo la wazi kabisa kwamba wenzetu waliopo waliojipa madaraka mageuzi hawayataki. Hawayataki kwa sababu kwa wao vyeo na utawala na madaraka kwa wao ndio biashara zao, ndio uchumi wao. Lakini tunayo mifano na nyinyi ni mashahidi kwamba huko nyuma tulipopata matatizo na tukawa na viongozi wa kweli wenye dhamira ya kweli, tuliona hatua walizochukua, na hizi ndio maana nazotaka niwakumbushe na wenzetu wasifanye watu wa Zanzibar kwamba ni wajinga. Unapokuwa na viongozi ambao wana dhamira ya kweli, hakuna linaloshindikana. Leo kufanya marekebisho ya sekretarieti ya tume huwezi, hutaki, pamoja na kwamba umeahidi. Tukuiteje? Naam, si kihatarishi cha amani hicho? Maana hakuna amani ambayo mtaa huo utafika, sijui labda uwanja wa Amani, lakini amani katika nchi njia yake ni moja tu, ni haki. Ukisimamisha haki ndiyo utafika kwenye amani, lakini bila haki utafika kwenye kimya, hapana amani. Na hapa kwetu hapajakuwa na amani kwa sababu hapajakuwa na haki. Lakini Rais Karume huyu huyu kwa sababu ya nia yake na kweli kwamba alikusudia kutatua matatizo, ndiyo aliosimamia kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa leo mtu unapokaa ukawa yote hutaki kuyatekeleza kama ilivyoelezwa hapa, tukuiteje? Naam, tukuiteje? Hayo leo nawaachia nyinyi, mtasema.